Rasmi hadi hivi sasa mchezaji anayefahamika kwa jina la Tuisila Kisinda sio mchezaji wa Yanga tena. Taarifa hizi zilitoka katika kurasa mbalimbali za klabu ya Yanga kupitia Facebook, Instagram pamoja na website pia na app yao ya Young Africans, ambapo walitangaza na kusema tunashukuru kwa mchango wake Tuisila Kisinda kwa msimu huu wote alioonyesha. Tunamwombea baraka na mafanikio huko aendapo katika klabu mbalimbali nje ya Young Africans. Tuisila Kisinda ni mmoja kati ya wachezaji ambao walifanya vizuri katika msimu wa 2019-20 pia 21, nakumbuka 2019 na 20 ni watu ambao walifanya mambo makubwa na mazuri. Wakati huo ilikuwa ni enzi za kina Miquissone pamoja na Chama, ambapo Chama aliondoka RS Berkane, pia Kisinda pia alichukuliwa na kuondoka RS Berkane. Huko mambo hayakuwa mazuri kwa sababu hali ya hewa ya kule haikuendana na wao, kutokana na wao wamezoea maeneo ya Kongo. Ni tofauti na kule kwa wenzetu ambapo ni masuala ya jangwa sana, ukame, pia hali ya hewa haikuwa nzuri kwao. Kwa hivyo walitamani sana warudi katika ligi ya Bongo. Ndipo akaanza Clatous Chota Chama, yeye akarudi na akafika. Clatous Chota Chama ujio wake ulikuwa ni mzuri kwa sababu ilionekana ligi ilimuelewa na alienda nayo vizuri, lakini kwa upande wa Tuisila Kisinda ilikuwa tofauti kwa hivi sasa, la japokuwa kiwango chake bado ni kizuri na anafaa kabisa, lakini kwa huu mwaka hayupo vizuri.